Habari, mimi ni Rachel Robin. Ninawaleteeni hiyo comment muiangalie, alafu nataka niidadavue. Isomeni hiyo comment huyo kijika kwa kujiamini kabisa, lakini ngoja niwadadavulieni. Kama mnavyoona hapo, anamaanisha kwamba Wamarekani ni bora kwetu kuliko Warusi, Wachina na washirika wao. Umeona? Sasa nikasema kuna haja ya kuidadavua. Kuna vijana wengi pengine wana mawazo kama ya huyu. Waafrika mnatakiwa mfahamu kwamba katika siasa hakuna anayempenda mtu. Katika siasa kila mtu anaangalia maslahi. Hakunaga watu wanaopendana katika siasa. Na haya mambo haya ya kuweka mahaba katika siasa ndio wanaofanya mnawaamini wanasiasa kirahisi, na mwisho wa siku wanakuja kuwaumiza. Na ndio maana mpaka bara letu likatawaliwa kwa sababu ya kuwaamini wanasiasa kirahisi. Hakuna mwanasiasa anayempenda mtu, kila mwanasiasa anataka maslahi. Hivyo na nyie mnatakiwa muwe na mentality ya kuangalia maslahi zaidi kutoka kwa kila mwanasiasa anayekuja mbele yenu, iwe ni wa nje, iwe ni wa ndani. Unaangalia maslahi na sio mahaba. Ndio maana wanawadanganya, wanaenda kwenye nyumba za ibada, wanajisikitisha, na nyie mnaona kweli huyu mwenzetu, kumbe hakuna kitu kama hiko. Sasa tuangalie juu ya Wamarekani na Warusi na Wachina kuwa na faida kwetu sisi wa Afrika. Hakuna, hatupendwi na Mrusi wala hatupendwi na Mmarekani wala hatupendwi na Mchina. Wale wote wanaangalia na sisi hatutakiwi kuwapenda. Yani kwa mfano mimi niwe mwanasiasa, sitaweza kumwamini mwanasiasa wa Urusi wala wa Marekani wala wa China, kwa sababu na mimi nitaenda pale kwa ajili ya kuangalia maslahi, nitapata nini kutoka katika nchi zao, kama ambavyo najua wao wananichekea kwa sababu wanaangalia watapata nini katika nchi yangu. Kwa hiyo ni maslahi, hamna mtu anayempenda mtu hapa. Umenielewa? Kwa hiyo kusema bora wa Marekani sijui wanatusaidia, wanatupa misaada, hawaleti misaada hivi hivi. Ile misaada wanaoleta tena wao ndo ni hatari zaidi. Hiyo yani ukiona wanaleta misaada ujue ndo hatari zaidi kuliko hata wale ambao hawaleti misaada. Kwa sababu ukiona misaada inaletwa ujue kuna maslahi yanafatwa ambayo yenye faida zaidi ya ule msaada wanaoleta. Kwa hiyo ni heri hata yule ambaye hana unafiki wa kuleta misaada amekaa huko, tunajua yuko huko, kuliko ambaye anakuja kukwambia analeta misaada. Kwa sababu inakuwa ile misaada, fikiria, ukigombana nao kidogo wanakwambia tunakata misaada. Ukigombana nao kidogo wanakwambia tunakata misaada, tunafunga NGO zetu. Hao kweli watu wanakupenda, walikuwa wanalao jambo nyuma ya pazia. Kwa sababu kitu ambacho kinaitwa msaada ni kitu kinachotolewa bila condition yoyote, ni kitu kinachotolewa kwa mapenzi mema. Kwa hiyo hata kama kuna namna au sintofahamu yoyote, mtu aweze kusema, umenielewa? Msaada huo unatolewa bila condition yoyote, lakini wao misaada yao inakuja kwa conditions kubwa, inakuja na masharti ya kudidimiza viongozi wetu. Msiposaini hiki hatuwapeni misaada hii, msipofanya hiki hatuwapeni hiki. Na ukiangalia mwisho wa siku, sera zao za kiuchumi ndo ambazo zinaleta umaskini katika nchi zetu. Wanawatengenezeni tatizo, kisha wao wanakuja kusema wao ndo wasuluhisho wa hilo tatizo waliolitengeneza wao wenyewe. Alafu mkileta ngebe, mkitaka kujisimamia kuwa huru, wanawaambieni hatutatatua hilo tatizo, wakati ni tatizo waliolitengeneza wenyewe. Umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa hapa tunachoangalia ni nani tunaweza tukatumia nzuri. Hakuna mtu ambaye anampenda mtu, ila tunatumiana. Kwa hiyo tunaangalia tutatumiana yupi ambaye tukitumiana naye kuna maslahi. Ndio tunachoangalia katika siasa, hatuangalii mahaba. Sasa ukiangalia Marekani na nchi za Ulaya Magharibi ambao ni washirika wa Marekani, Marekani ana mafuta mengi sana, ni mzalishaji wa mafuta mkubwa duniani, lakini mafuta yake hayaendani na miundombinu yake. Umenielewa? Miundombinu yake inataka mafuta tofauti na mafuta alionayo yeye. Kwa hiyo anahitaji mafuta kutoka mataifa mengine. Nchi za Ulaya Magharibi, washirika wa Marekani, hawajajaliwa utajiri wa maliasili, na nchi zao ziko karibu na bara la Afrika. Na sisi wa Afrika tumejaliwa nishati na tumejaliwa madini, vile vile vitu ambavyo Wamarekani na washirika wake ndio wananjaa navyo na wako karibu na sisi, nchi za Ulaya Magharibi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatuko salama kuwa nao, alafu wana nguvu za kijeshi. Kwa hiyo hatuko salama kuwa karibu nao kwa sababu wanataka kile tulichonacho sisi, wao hawana, wanakitaka na wana nguvu za kijeshi.
Na wana nguvu za kiuchumi na wana kauli katika mambo ya katika taasisi za uchumi na wana kauli kuu kule Umoja wa Mataifa. Maana yake ni kwamba tusipowaruhusu wachukue ambacho wanakihitaji kwetu, lazima watuletee matatizo. Lakini pia maana yake ni kwamba wanakuja kutuchekea kwa sababu tuna kitu. Wanaleta viroba vya mahindi kwa sababu tuna kitu wanakihitaji ambacho ni cha thamani zaidi. Kama wao wangekuwa ni watu wanaojua kusaidia, wana roho ya huruma, hawataki mtu alale njaa. Pale pale Marekani kuna watu wanalala barabarani, hawana nyumba wala hawana chakula. Wangeanza kuwasaidia wale wanaolala mabarabarani. Marekani kuna homeless kibao wanalala mabarabarani, hawana chakula. Kuna watu wanavuta madawa ya kulevya pale Marekani, wamejaa mabarabarani, hawana msaada. Wangeanza kuwajengea ma rehab, wawapeleke kwenye kufanyiwa zile rehabilitations ili waweze kuwa sawa kabla ya kuleta misaada kwetu. Misaada wanayoleta kwetu ni kwa sababu tuna maliasili. Mmenielewa? Turudi kwa Warusi. Warusi wana maliasili zao wenyewe kwanza. Kila tulichonacho sisi Afrika, Warusi tayari wanacho. Lakini tunaweza tukasema watu hawatoshekagi na mali, si ndio? Wanaweza wakataka na kwetu, si ndio? Sawa. Lakini kijiografia Warusi wako vipi? Tukiwaangalia Warusi kijiografia, wako mbali sana na bara letu la Afrika. Ndio maana hata katika swala la kututawala hawakuweza kuja, wako mbali sana kijiografia. Lakini nchi za Ulaya Magharibi ambazo zina njaa na maliasili ziko karibu sana na bara letu la Afrika, ndio maana ilikuwa rahisi kuingia na kututawala. Kwa hiyo maana yake sisi tuko salama zaidi na yule aliyoko mbali kijiografia, kwa sababu hawezi kutufanyia unyama kirahisi. Hatuko salama na hao walio karibu na sisi, alafu wana njaa na maliasili. Mmenielewa? Ndio maana tunawachekea Warusi sisi wa Afrika. Lakini kitu kingine tunachofanya tuwachekee Warusi, Warusi na sisi tumeshare adui mmoja, na katika siasa mnaposhare adui nyie ni marafiki. Maadui wakuu wa Warusi ni nchi za Ulaya Magharibi, na maadui zetu sisi wakuu walikuwa ni wakoloni wetu ambao ni nchi za Ulaya Magharibi, na mpaka sasa hivi ni maadui zetu kwa sababu bado wanataka maliasili zetu na wana control sera zetu. Kwa kuwa sisi na Warusi tumeshare maadui, ndio maana tunawaona Warusi tuko salama kwao kuliko hawa, kwa sababu hao walitutawala na bado wanataka mali zetu. Anachokitaka Mrusi ni nini? Ni kuwamaliza nguvu wa maadui zake wa Ulaya Magharibi. Hiyo ndo ndoto ya Mrusi, kuwamaliza nguvu maadui zake wa Ulaya Magharibi ili yeye ndo awe superpower pale Ulaya. Tunachokitaka sisi ni nini? Sisi tunachotaka kulinda maliasili zetu zisiibiwe na wazungu wa Ulaya Magharibi kwa sababu wako karibu na bara letu. Hivyo basi, kama ndivyo hivyo, maana yake ni kwamba sisi tunahitaji ulinzi wa kijeshi wa Mrusi, na ndio maana tulimfuata katika kupambania uhuru. Na Mrusi yuko tayari kutusaidia sisi kwa sababu akitupa ulinzi mzuri wa kijeshi ili tulinde maliasili zetu, nchi za Ulaya Magharibi zitashindwa kuvamia kuja kuchukua maliasili zetu. Mrusi hataki Ulaya Magharibi waivamie Afrika kuja kuchota maliasili, kwa sababu wakija kuchota maliasili watazidi kuwa na nguvu, na yeye hataki wawe na nguvu. Kwa hiyo ndio maana yuko tayari kutoa nguvu zake zote kwa ajili ya kutusaidia tupambane na Ulaya Magharibi wasichote maliasili zetu. Sio kwa sababu anatupenda au anapenda sana maliasili zetu au anapenda tujilinde. Hapana, na yeye ana maslahi yake kwamba nikiwalinda wale maadui zangu hawatachota mali zao, kwa hiyo maadui zangu hawatakuwa na nguvu. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa na nguvu zaidi yao. Na sasa hivi Mrusi ndo anajeshi namba 1 pale Ulaya. Ndio maana inabidi wajiunge wa Ulaya wote waombe msaada Marekani awalinde. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana tunajiona tuko salama zaidi kwa Mrusi, sio kwa sababu tunapendana, ila kwa sababu kila mtu ana maslahi na mwenzie, na Mrusi yuko mbali, lakini pia tuna adui mmoja ambaye ni nchi za magharibi zinazotaka maliasili zetu, na Mrusi hataki zipate nguvu. Ndio maana katika viongozi, tukiwa na viongozi wazalendo kama wakina Ibrahim Traore, wakina Kwame Nkrumah, nchi za Ulaya Magharibi wanawapiga vita na wameshauliwa na kupinduliwa. Lakini tukiwa na viongozi wazalendo, Warusi ndo wana wazalendo kama wanavyowalinda wakina Assimi Goita na wakina Ibrahim Traore. Kwa hiyo viongozi wazalendo tukiwa nao ni faida kwa Mrusi, kwa sababu hao viongozi wazalendo wataweza kulinda maliasili, kwa hiyo hazitaibiwa na maadui za Mrusi. Kwa hiyo maadui za Mrusi hawatapata nguvu. Ndio maana Mrusi anasapoti viongozi wazalendo wa Afrika. Nchi za magharibi hazitaki viongozi wazalendo Afrika kwa sababu wanawanyima ulaji. Kwa hiyo tuko salama zaidi kwa yule mtu anayetusapotia sisi viongozi wetu wazalendo wakina Ibrahim Traore, ndio tuko salama zaidi mikononi mwake, ndio tuko tayari kutumiana naye yeye. Mimi ni Rachel Robin na hii ni Robin Media.